Mwanadamu anaenda kasi sana duniani akitokea Tanzania.
We.
Bwana Macheda.
Ah, Cheda Boy.
Cheda Boy kutokea Ukonga anasema alikuwa anakusalimia pia, ndo mwanadamu anaenda kasi akijiamini, japo dunia haijamtambua lakini ipo siku itamtambua.
Asante sana Bwana Cheda.
Kutoka Ukonga. Sasa unaisikiza tamu hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza, kukujulisha. Inawezekana kuwa unajua zaidi, lakini mimi nataka nikujuze yale ambayo kama umeyasahau au hujawahi kuyasikia. Na kwa nini nakujuza? Hii ni sehemu ambayo unapata burudani, kuelimika, kufundishika na kujua vile ambavyo vimejificha zaidi. Sasa utaratibu ni ule ule katika kitu kitu nakupa fact, lakini naanza na gwala kwa washikaji wanaosikiza wawili, na kuja kwenye fact kitu kitu, namaliza kwenye dundu la kusindikizia ile kitu kitu ili kufanyia weekend yako kuwa buruburu burudani zaidi. Sasa leo gwara zangu za kwanza bwana zinaanza maeneo fulani hivi kwa mwanangu mshikaji wangu huyu anajulikana kwa jina la Msami, lakini jina la karibu au jina lake yeye anaitwa Simba, lakini sio Simba Diamond huyu bwana Chris, lakini jina lake tunaojua wengi ni Msami. Popote ulipo na kupagwala kwa sababu umekuwa kwanza kunitumia text wakati naanza kufanyia kipindi leo. Na gwara zangu za pili zinaenda kwa mwanadada kutokea Vingunguti, huyu anaitwa Mishi au Mrs Kushi pale Vingunguti, na kupagwara mwanangu au Buguruni kwa Mnyamani. So umezipata hizo, endelea kutune TBC kutusikiza Bang on Air na vipindi vingine vyote. Sasa tukiachana na gwala bwana, kuna kitu nataka nikusanue wewe unaisikiza time hii. Hivi Hitsam na H mliwe kufikiria kwa nini zilitengenezwa fulana hizi t-shirt kwa kifupi?
Mm.
Hizi fulana hizi tunazovaa t-shirt hizi, unajua kwa nini zilikuja kugunduliwa, kwa nini zilitengenezwa? Uliwe kuhisi kujua kitu?
Sijawahi kuwaza hata.
Hasa leo bwana, subiri kuhusiana wewe unaivaa fulana mtaani lakini hujui kwa nini ilianzishwa na ilitoka mwaka gani. Unaambiwa hivi, t-shirt ziligunduliwa mwaka 1904, zilikuwa maalum kwa wanaume wasokuwa na wapenzi wa kuweza kuwasaidia kufungua au kufunga vifungo vya shati.
Kwa hiyo ikabidi watafutiwe kina dada.
Yani wakati watu wana wapenzi kwamba unajua mashati ya mikono mirefu kuna vifungo najifunga,
Sasa unaweza ukasogeza cha juu kikakaa chini.
za juu nini. Hasa wakati huo watu wasokuwa na wapenzi au wake walikuwa wanapata tabu sana wanaume kuvaa mashati, kujifungua, kujifunga.
Mm.
So zikaanzishwa t-shirt mwaka 1904, na wakati huo ukionekana umevaa hizi t-shirt zisizokuwa na vifungo hizi V sijui round, yani ulikuwa unaonekana kama single boy hivi, bachelor, na zilikuwa maalum kwa ajili ya wanaume.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi dunia imeendelea, t-shirt tunaona wanavaa dada, wanavaa watu wazima, wanavaa waliokuwa kwenye ndoa, wasiokuwa kwenye ndoa.
Mhm.
Lakini asili au sababu kitu kitu imekujuza, t-shirt zilikuwa maalum kwa ajili ya wanaume wasiokuwa na wapenzi mwaka huo 1904 zilipoanzishwa, kwa sababu tu watu walikuwa wanashindwa kufungwa vifungo vya shati, kujifungua, so wakaletea t-shirt. Kwa hiyo wewe unaovaa ukao ukijua t-shirt ni sababu yake hiyo, na ndio maana hadi leo kuna watu wana imani kubwa, watu waliooa au waliokuwa na familia, watu wazima wanapenda sana kuvaa mashati tofauti na kuvaa t-shirt, unaonekana msela, lakini ni vazi ambalo limekuwa pendwa zaidi hususan kwa vijana wa kike na wa kiume. So mimi nimekujuza hiyo kupitia kitu kitu kuhusiana na t-shirt, mwaka uliotengenezwa na sababu yake tushajua.
Mm.
Dundo bwana analokuacha nalo leo ni dundo la Mnyamwezi, si ndio? Mkongwe kidogo katika game. Jana nilikupiga na moja, leo namalizia lingine. Ngoma bwana kwa ajili ya marafiki, wapenzi, washikaji, ndugu na yule ambaye wewe unamuona bora sasa hivi uroka naye hapo, kama unasikiza radio, kama yupo mbali, so mwambie hakuna zaidi yake kwako, awe mtoto wako, mshikaji, whatever. Ngoma inaitwa Kunaga kutoka kwa Somali. Tukae humo tuisikilize na mambo mengi yanaendelea, ama nini?
Yeah.
Basi KG atishe zaidi.